Daktari Bumi Mwamasage amesema hayo katika mahojiano maalum na kituo hiki ofisini kwake, ambapo ametoa wito kwa wananchi kuzingatia maelekezo yaliyotolewa na wataalamu wa afya ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Ni Bumi Mwamasage, mganga mkuu wa mkoa wa Njombe. Aidha, Daktari Bumi amewasisitiza wananchi kuzingatia lishe bora itakayowasaidia kukabiliana na maambukizi hayo.
Tumetenga vituo endapo itatokea dharura kwamba ametokea mgonjwa, lakini hatuombi hilo. Tunaloomba siku zote kwamba asitokee mgonjwa. Tuna vituo vitano ndani ya mkoa na kila halmashauri ina kituo kimoja ambacho sasa hivi tumeshavitembelea na vinafanyiwa maboresho mbalimbali ambayo tumependekeza baada ya kuwa tumevitembelea tukaona vina mapungufu kidogo, lakini vinafanyiwa maboresho ambayo tumeahidiwa kwamba yatakamilika ndani ya muda mfupi sana.
Aidha, Daktari Bumi amewasisitiza wananchi kuzingatia lishe bora itakayowasaidia kukabiliana na maambukizi hayo.
Ni kupeana mikono, kusalimiana kwa mikono, nadhani sio wakati mwafaka sasa hivi kuendelea na huo utamaduni. Wanatakiwa wasipeane mikono wakati wanasalimiana. Hii yote ni kujikinga. Niseme kuna vyakula ambavyo vinatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba miili yetu inajenga kinga ya kutosha. Vitu kama matunda, mboga mboga zina vitamin na minerals ambazo zinasaidia katika kujenga kinga ya mwili.
Katika hatua nyingine, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Njombe Isaya Mwasubila anazungumzia hatua wanazozichukua.
Kwa sisi kama mji tumechukua tahadhari hizo kuwafundisha wananchi hizi njia, lakini tumewambia pia kufunika mdomo na pua wakati wa kukohoa.
Baadhi ya wakazi wa halmashauri ya mji wa Njombe wanaomba elimu zaidi itolewe kuhusu kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona.
Kinachotakiwa ni kwamba kuzingatia yale ambayo tumeambiwa. Kwanza kabisa, hii misongamano ambayo sio lazima, sio lazima mtu ukusanyike kwa ajili ya kuweza kupata taarifa isiyo rasmi kwa watu ambao usiowajua.
Tupo wengi na shughuli za hapa na pale zinatakiwa ziendelee. Kwa hiyo nilikuwa naomba sijui serikali tusaidie tu kwa hilo.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.